Right, take you to West Pokot, where West Pokot and Turkana governors have been urged to be at the forefront of resolving the border disputes and killings by bringing their people together to stop further loss of lives. Former West Pokot Governor Professor John Lonyangapuo expressed concern over runaway killings, and of course, despite a drop in livestock theft, and as was previously the case, he said that such criminality should be stopped immediately before it spirals out of control. Take a look. Before we bring you that story, let's take another one. A section of small-scale tea farmers in Kericho County has threatened to invite the Directorate of Criminal Investigations, DCI, to investigate the tea, or the Kenya Tea Development Agency managed factories in the west of the Rift Valley. The farmers say the management illegally borrowed and misappropriated over 1.4 billion Kenya shillings. The group wants those implicated in the unfolding scandal to face legal consequences.
Directorate of Criminal Investigation Department iweze kuchunguza ni nini inafanyika katika viwanda vyetu vya kutengeneza majani chai, yani KTDA-managed factories. Na barua yetu itakuwa inaomba tume ama idara ya jinai ya DCI kuchunguza yafuatayo. Je, KTDA-managed factories iliweza kukopa bilioni ngapi kutoka kwa KTDA-managed factories kutoka East of Rift Valley? Tunataka kujua ni nani aliidhinisha huu mkopo wa bilioni 14 na hii pesa italipwa riba kiasi gani, na nani aliweza kutia sahihi pesa hii, mkopo huu kutoka kwa East of Rift ikuje West of Rift, kwa sababu sisi kama wakulima tunaendelea kudhulumiwa, sisi kama wakulima tunaendelea kukereka, sisi kama wakulima tunaendelea kuumizwa na mabwenyenye na watu ambao hawajapewa idhini na ruhusa na wakulima.